Mapenzi asali tutazame, hubul halal, mahaba ya kweli tayapata, hubul halal.
Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Basi hujui mume hataki kwambia hujue pana pahali pantonesha hapo, hupatafuti. Ila akiingia ndani hii, akitoka hii, ana nini? Hebu mpatafute. Hebu mume wangu leo nitakatafuta hapo pakuumiza hapo. Hebu vua nguo nionyeshe. Tafuta kanga uvae unionyeshe. Atakwambia hapa hii, hapa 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 mke wangu hapa. Ana niachie kazi yangu.
Yaani si mtu anahangaika kutwa anatafuta riziki, akirudi nyumbani kachoka. Kwa hiyo yeye adili na ile miguu yake inayomuuma, amsugue miguu, amkande miguu, ammasaji miguu. Hakuna mwanamume hata mmoja atakayetoboa hapo.
Mimi kwa uelewa wangu kidogo ni kwamba mtu ukifikia kwenye kuicheki simu ni kwamba unakuwa na mashaka. Labda una hofu, labda anafanya kitu kingine tofauti. Kwa hiyo una mashaka, kwa hiyo unataka kuyatafutia uthibitisho mashaka yako. Lakini lazima tuketi chini tujiulize, nikipata uthibitisho, je, ninaweza kuondoka? Yaani kwamba mimi niko tayari kuachika?
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubbul Halal.
Kila Jumane, Ijumaa pia huja, usiku kione ifikapo saa 1, asote tuungane TV Al-Fattah.
Habari za wakati huu wapenzi watazamaji wa AlfatahTv Online, karibu sana katika kipindi cha Hubbul Halal, na hili ni jukwaa ambalo huwa tunadadavua kwa kina maisha ya wawili waliofungamana kwa halali, kwa maana ya mke na mume. Na kila inapofika basi Jumanne na Ijumaa saa 1 kamili jioni kwa saa za Afrika Mashariki, unaweza kutizama kipindi hiki kupitia AlfatahTv Online. Mimi ni Khadija Juma na siku ya leo niko na Maalim Hassan Ibrahim. Yeye ni mlezi lakini pia ni mwalimu, lakini pia ni mtaalamu wa saikolojia ambaye amekuwa akitufunza mambo mbalimbali hapa. Siku ya leo tutaangalia namna au njia za kutatua msongo wa mawazo. Kama tunavyofahamu, msongo wa mawazo ni mada pana sana. Baada ya kuona dalili, sababu, sasa ni namna gani tunaweza kutatua tatizo hili kwa wanandoa. Karibu sana uungane nasi. Habari yako Mwalimu Hassan?
Salama mzima, namleta habari mpya.
Mzima. Naendelea kufurahi kuwa na wewe hapa studio.
Asante, nami nafurahi pia.
Sasa baada ya kuangalia dalili, sababu za msongo wa mawazo, tuna shauku kubwa ya kujua tunawezaje kutatua tatizo hili. Lakini kabla ya hapo, kwanza tupitishe kidogo kwenye athari za msongo wa mawazo kwa wanandoa.
Asante sana. Msongo wa mawazo una athari nyingi kwa mwili. Mfano, unaweza ukajikuta kwamba mtu unaumwa kichwa, mwili, na ukenda kupima hospitali unaambiwa huna tatizo lolote.
Naam.
Sio ukasema umerogwa, kwa sababu hospitali vipimo wamemaliza, sina shida, una msongo wa mawazo.
Kwa mawazo.
Watu wengine unawaathiri vile vile usingizi, hawapati usingizi vizuri au wanalala sana, itategemea na mwili wako. Na wengine wanakuwa hawawezi kula au wanakula sana. Kuna mwingine pengine Bi Khadija, ulikuwa unajipenda, vaa vizuri, sio?
Ndio.
Lakini nafika wakati mtu hata kujipenda tena unakuwa hujipendi, huvai vizuri.
Ndio.
Lakini athari nyingine zinazojitokeza za kihisia, unaweza kuta una hasira sana, una huzuni sana, unakata tamaa sana. Lakini athari nyingine inaweza ikapelekea wanandoa wakapata ile changamoto emotional numbness. Kila mtu ana ganzi la hisia. Kitu kikiwa kina ganzi kinakuwa huhisi hisia, una furaha, una huzuni, yani wewe upo tu, lakini unakata tamaa kwenye ndoa.
Yeah. Upo upo tu.
Sasa mimi niko hapa, niko watoto wangu tu, sio?
Ndio.
Au wakati mwingine mtu akwambia mwanamume, hata tukikutana kimwili mimi sijisikii tu. Na wengine wanakiri kwamba mimi sina hisia na wewe hata tukifanya tendo la ndoa. Sasa hizo zote ni athari za msongo. Wakati mwingine wrong judgment, unaweza kumhukumu mtu vibaya. Mtu ukishaanza kuwa mna migogoro, hata afanye jambo jema, unahisi kule kwetu Pemba tunasema anakujejea.
Ndio.
Sio? Au wakati mwingine wrong decision, maamuzi mabaya, mtaachana. Kama nini, nenda bwana, kwenda usijua kupenda, baki huko huko bwana.
Maneno mengi.
Na wakati mwingine msongo wa mawazo unamfanya mtu ampe maneno mabaya, amtukane mpaka nasabu yake. Nasema nini? Watu wenyewe mko hivi, kiasi ambacho sasa hata mtu kama migogoro ikimaliza, mtu anataka kurudi, anasema kwa maneno aliyeniambia huyu mimi si rudi.
Sirudi.
Kwa hiyo manake tukiingia katika misongo ya mawazo, tujitahidi kupata ushauri ili tusifike mbali, hata tukiamua kurejeana ikawa kuna shida kubwa. Sawa?
Sawa.
Sasa namna gani tutaweza kudhibiti misongo ya mawazo? Kwa tuanze na ile njia ambayo mtu unaweza ukajisaidia mwenyewe, sababu ziko njia ambayo kusaidia mwenzio, lakini mwenzio wakati mwingine ana muda. Kwa kuna vitu lazima wewe uvishughulikie, vitakusaidia na ndio njia pekee ya kutatua msongo wa mawazo kwa wewe mwenyewe. Njia ya mwanzo tunaita acceptance and commitment therapy, yani tiba ya kukubaliana na uhalisia na kujidhatiti. Kuna tabia nyingine inawezekana zinakukera za mwenzio, pengine kuchelewa kuingia ndani, pengine kutumia simu sana, pengine unahisi yule mtu si type yako. Unaweza ukaoana na mtu baadaye ukaanza kugundua baadhi ya vitu ukasema huyu si type yangu. Ifike wakati ukubaliane na hali ile. Commitment and acceptance therapy, ukubaliane, useme bwana, haya ndiyo maisha niliyoyachagua, hata mimi nina mapungufu yangu. Kwa hiyo kama kurekebishika ama kurekebisha, nenda na mtu taratibu taratibu. Lakini ukisema mimi hatuendani, haswali huyu, aniache, adinu nasihu, dini ni nasaha, nenda naye taratibu taratibu. Ukiheshimu matakwa yake, na ataheshimu matakwa ya acceptance and commitment therapy. Lazima ukubali. Na kuna hali sasa, acceptance and commitment therapy inaambatana na vitu vitatu. Moja, adaptability. Adaptability maana kuadapt. Kuadapt ni kuendana sambamba na ile hali. Inawezekana bwana amekuoa, umeenda shamba, uko na mtoto wa mjini, adapt hali ile. Inawezekana mumeo ameenda masomoni mbali, uko peke yako, adapt hali ile. Inawezekana mkeo kuna siku au mumeo uliwahi kuona na Messi ikae kwa muda mrefu, adapt. Hii ndo hali imetokezea, basi wache tuende na hali ile ile. Inawezekana unakaa ukweni, kuna changamoto za wakwe, mawifi, lakini mumeo unapendana naye, adapt ile hali, kubaliana na hali iliyopo. Usipokubaliana na uhalisia na hali iliyopo na ukawa na unrealistic expectation, matarajio ambayo si halisi, hali hiyo itakupa mawazo mengi, fikra nyingi, na hatimaye utapata msongo wa mawazo. Kwa hiyo kuna hali lazima tukubaliane nazo. Hali ya pili ambayo wewe mwenyewe unaweza kujisaidia, kuna method inaitwa cognitive defusion. Cognitive defusion ni nini? Ni hali ya mtu kutofautisha, kupambanua baina ya hisia na mawazo pamoja na akili yako. Kwa nini? Kwa sababu kuna baadhi ya misongo ya mawazo tunaipata kwa sababu ya hisia zetu tu. Kwa anavyoonekana huyu ana mtu tu, hujamuona, hujathibitisha.
No.
Kwa hiyo manake wewe unamhukumu mtu kihisia, tunaita emotional rationalization. Usimhukumu mtu kihisia, mhukumu mtu kwa uhakika. Au kuna watu ile tunasema kwamba jumping to conclusion. Manake yeye basi mume wangu kuna hichi, mimi najua huna cha kuniambia. Hiyo sio. Ukisema hivyo maanake unamhukumu mtu kihisia, si kiuhalisia. Au mind reading, yani wewe unajifanya unanuna ndani, basi tuzungumze, mimi cha kuniambia, maanake kana kwamba unajua kila kitu kilichomo ndani ya kichwa cha mwenzio. Si kweli, sio vizuri. Yote hiyo maana yake ni kuongozwa na hisia. Au kuna kitu kinaitwa idealization. Idealization ni fikra kwamba mwenzio kila kitu chako wewe anakijua, kwa alichokifanya ni makusudi. Kwani wewe mmeondoka hapa asubuhi, umeniona kama mimi nimejifunika mablanketi, kwani hujui kama mimi naumwa? Umemwambia?
No.
Umefahamu vizuri eh? Kwa hiyo wewe mwambie, wewe kwani hujui kama mimi napenda urojo? Ulimwambia akuletee?
Mimi simwambii kitu, kwani mwenyewe hajui wajibu. Hiyo inaitwa idealization. Inawezekana unachokifikiria wewe sicho anachokifikiria mwenzio, manake kwa hisia zako ndio unaona hivyo. Kwa tutenganishe hisia pamoja na mawazo yetu. Ukitenganisha hisia na mawazo yako, hutafanya hata ile catastrophizing. Catastrophizing manake nini? Jambo dogo unalifanya kubwa. Kanifanyia makusudi, mimi mwanamume hanipendi mimi huyu, mwanamke huyu hanipendi, kwa nini anifanyie hivi? Unahukumu, huna uhakika. Au mtu tunaita ile mental filtering, anakufanyia mazuri mengi, lakini siku atakayekosea baya hili ndo yale mambo yake yote. Hii sana wanayo wanawake. Yaani utajitahidi siku utakao, najua mie jema gani uliwahi kunifanyia humu ndani? Kitu gani mimi uliwahi kunifanyia? Wako wengine wanasema wanakosa shukrani, wapo, na hali hii inaumiza sana wanaume. The same vile vile wako wanaume vile vile wanaokosa shukrani. Sasa ukimwona mtu anakosa shukrani, jambo dogo linakuwa kubwa, maana huyo matumizi yake ya akili madogo, anatumia zaidi hisia. Kwa lazima tufanye cognitive diffusion, tutofautishe mawazo yetu pamoja na hisia zetu. Ukiwa kila kitu unaongozwa na hisia, ndio utafanya overgeneralization. Inawezekana kuna mtu kakuhadithia story yake ya mumewe au ya mkewe, ukaihamisha ile, ukasema kwako, mimi nakujua ninyi wanawake nyie hamna akili nyie, mimi nakujua ninyi wanaume nyoka nyie.
Ikahamishia kwako.
Mtu unamvunja moyo, hata kama anakusudia kutengeneza mazingira ya uaminifu, ukimwambia hivyo anaweza akatengeneza kwa hisia. Hata wivu uliopindukia wakati mwingine unaendana na hisia tu. Kisha toka hapa kajipamba, ndo anaenda katika mambo yake huyo. Umemuona shekhe, kwa nini atoke ajipambe vile? Umeelewa vizuri? Kwa lazima tu separate baina ya mawazo yetu na hisia. Ndio kitaalam tunasema cognitive diffusion. Na njia nyingine ambayo wewe mwenyewe unaweza ukajitibu, tunasema kwamba cognitive reconstructuring. Cognitive reconstructuring, pamoja na machangamoto za mumeo, pamoja na changamoto za mkeo, usiwe unatizama mabaya yake tu, lakini hata mazuri yake yapo. Basi pata muda yaandike mazuri yake. Bwana huyu pamoja na kwamba ana hili, lakini alhamdulillah ana hichi, ana hichi, ana hichi. Huwezi kupata mtu akawa full package, sifa zote unazozitaka Bi Khadija awe nazo. Kwanza awe membamba, halafu awe mwekundu, halafu awe msalihina, halafu awe mtu anajali. Kuna changamoto lazima atakuwa anazo.
Ni kweli.
Sasa tunakuzwa tofauti, tuna malezi tofauti, tuna imani za dini tofauti, tuna vitu tofauti, tuna magrupu mbalimbali hakadha. Kwa huwezi kupata mtu full package hivi. Lazima atakuwa ana changamoto za. Hata Mtume kuna maeneo alikuwa anateleza, anakosolewa. Ukisoma surati Tahrim, amekosolewa na maeneo mengine, kwa maana hakuna full package hivi. Hata wake zake Mtume baadhi walikuwa wanalalamika, Bi Aisha unampenda sana bwana, na wengine walikuwa wanalalamika Bi Khadija kafa, lakini unamsifu unampenda sana. Ndo binadamu, innal insana khuliqa halua, mwanadamu ameumbwa mbinafsi, mtu wa pupa na mbinafsi. Idha masahu sharru jazua wa idha masahu alkhairu manua, anapopata changamoto anataraddad, anahangaika, sina bahati mie, sina yeye, na anapopata kheri anajimwamba fai. Huyo ndiyo mwanadamu. Wakana linsana ajula, zote ni aya za Mwenyezi Mungu anazielezea juu ya ubinafsi wa mwanadamu. Kwa hiyo usichukulie changamoto za mwenzio kwamba yeye ni mkosefu 100%, hata nawe una. Kwa hiyo cognitive reconstructuring ni kubadilisha mawazo yako, sio kutenganisha hisia na mawazo. Ile cognitive diffusion. Cognitive reconstructuring, mawazo yako sasa unayabadilisha kiasi kwa kufikiri mazuri mazuri ya mwenzio, kwa kufikiri mazuri mazuri yako. Pamoja na kwamba niko katika changamoto za ndoa, lakini nashukuru niko kwenye nyumba yangu, nashukuru mume angalau huduma analeta. Mume haleti huduma, lakini nashukuru na kazi yangu. Mume huduma zina, lakini nashukuru na afya yangu. Wenzangu wengine wapo ICU huko. Kwa lazima wewe unafikiria na neema alizokupa Mwenyezi Mungu. Inawezekana mume hana huduma, lakini Mwenyezi Mungu amekupa kazi maksudi ili kujitegemea, usidhalilike. Nyingine ni self care, kujipenda mwenyewe.
Sio mume ameoa, stress zako tena kukoga ukogi. Huyo mume sasa atazidi kukuchukia.
Kabisa.
Ushamjua mume kwamba ana mdomo, tena akija unaanza kumpandishia. Should be humble. Self care, moja katika sehemu ya self care, kujipenda mwenyewe, kujisemesha maneno mazuri. Mimi ni wa thamani, mimi ni mzuri, ndio maana akanioa. Mimi ni wa thamani, ndio maana akanikubalia nimuoe. Mimi ni wa thamani, ndio maana huyu bwana hata kama kaoa, lakini mimi bado nimebaki. Lakini ukibaki maana kaoa, niache. Sasa kuna uzembe mmoja unatokezea, anacheka sana. Mtu mumewe kaoa anamwambia niache. Sio?
Ndio.
Anaachwa talaka tatu, hatimaye mume yule yule wanazini nje. Lakini wengine wanafika mbaya. Mume kaoa aachwe, anaolewa na mume mwingine, ana wake wawili, yeye mke watatu. Ndio akili gani hizo ovyo? Kwa hiyo uvumilivu lazima tuwe. Kwa hiyo self care, ujipende, uvae vizuri, ule vizuri. Sio labda umepata changamoto, umefukuzwa kazi, tena ndugu yangu una nguo zako nzuri, uvae vizuri, ipende, kula vizuri, vaa vizuri, zungumza maneno mazuri, enjoy vizuri. Hii itafanya akili yako iwe inafikiria zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu utakapopata stress na ukiwa na mawazo mengi, usifikirie ile stress itamaliza kwako tu, na watoto wako wanaweza wakapata stress, na mumeo atapata stress au mkeo, na wazazi wako watapata stress. Stress ni mtango. Kwa sababu watu wakiwa na connection, anapopata tatizo, unajua connection, hisia nzuri inakuwa kama mwili. Limwili hili likubwa kama unavyoliona, sio?
Ndio.
Kama nilikuwa nimeumia kidole, kwa nini huku kwingine kuumie? Kwa sababu kuna system, mfumo mzima ule central nervous system, mfumo ule wa hisia wote, mwili mzima, na mapenzi yako hivyo hivyo. Ukipata changamoto wewe na mume atapata, na watoto watapata, na wazazi wako watapata. Kwa ili kuwasaidia na wao, onesha kwamba wewe uko katika hali ya kawaida. Njia nyingine ya kusaidia mwingine ndo hii tunasema mind reprogramming. Zinafanana hizo na tulizozungumza. Mind reprogramming, unabadilisha sasa mawazo yako, hali kadhalika unabadilisha na mitazamo ya watu wengine. Watu wanakusema vibaya, lakini wewe useme lakini kitu fulani mimi sinacho. Mume anakuja, mwanamke gani wewe? Mwanamke mbaya. Alafu nawe unasema kwamba mimi sio mwanamke mbaya, ndio maana nimo ndani. Ndani ya nafsi yako ipo. Mwanamke gani? Mwanamke mbaya ikifika usiku anakuvuta mkono. Mwanamke gani? Mwanamke mbaya ikifika huduma zake za ndani analeta. Ni maneno tu. Jua mwenzio ana changamoto za malezi na kimaadili, na kama anazo wewe usiwe kama yeye. Muungwana akivuliwa nguo huchutama, hasimami.
Hasimami chutama, hasimami.
Nawe kuwa muungwana. Si kila vita vinahitaji matumizi makubwa ya nguvu. Jengine, kuna kitu tunaita mindfulness. Leo tutizame mtu atakayejisaidia mwenyewe tu.
Naam.
Wiki nyingine tutatizama vipi mke atamsaidia mume na mume atamsaidia mke. Mindfulness ni nini? Mindfulness, unapokuwa na msongo mkubwa wa mawazo peke yako kujisaidia, unafanya mambo yafuatayo. Moja, inawezekana uko chumbani una mawazo peke yako, unatakiwa akili yako ui concentrate, i pay attention ama iangalie kitu kimoja tu ili uondokane na mawazo. Mfano, unaweza ukatumia pengine masikio yako. Umekaa chumbani tuli, ndo una mawazo, acha kufikiria, tisikiliza masikio yako yanasikia kitu gani. Unatulia kimya, unasikiliza nje, unasikiliza ndani, utagundua kumbe kuna sauti ya feni. Unasikiliza tena, kuna sauti ya mbu, mlio wake nje, watoto wanapiga kelele. Yani akili yako unaiconcentrate kwenye masikio tu yanasikia kitu gani. Hii itafanya akili yako kuhama katika kitu unachokifikiria kibaya na ikenda katika mawazo ya kile kitu. Lengo lako akili kuiondoa sehemu moja kuipeleka. Ama unaweza ukaitumia mwili wako, ngozi yako, mwili. Unaweza ukakaa ukatizama mwili wako kila ukatulia, uka concentrate, mwili wangu unahisi nini? Kwa unatulia unautazama ule mwili, unaweza ukajikuta kwamba nawashwa hapa. Unaweza ukakaa ukasema unaniwasha mguu. Maana unatulia na mwili wako. Mindfulness. Ama unapokula, unakula, una concentrate kwenye chakula tu kwa kutizama ladha ya chakula kile.
Kina ladha gani? Kama utafocus katika, kwa sababu ukiwa na stress hata ladha ya chakula ukipata. Ndio maana watu wengine hawataki kula akipata. Kwa hiyo unatazama ile ladha ya chakula. Ama unapotembea njiani, concentrate katika hatua zako zile za miguu. Lengo ni moja tu, kuifanya akili yako iondokane na mawazo fulani yanayokuthakili. Unaenda au unaweza ukaenda hata sehemu ya beach, baharini, ukatizama yale maji yanavyoingia na yanavyotoka, akili yako yote ika concentrate pale.
Naam.
Ama kama una game ukatizama game, lengo akili kuibadilisha, kuireprogram kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Utajikuta taratibu taratibu unaweza kurecover. Au tunasema deep breathing. Ushavurugwa huko, unasema bwana huyu akija atanitambua. Kabla hujasema atanitambua, vuta pumzi kwa ndani, alafu unaachia taratibu taratibu, zaidi ya mara moja, mara mbili, mara tatu. Unapojikuta kwamba mimi nina machungu sana na hasira sana, vuta pumzi. Tunasema inhalation and exhalation, eh? Ukisoma breathing unaona unavuta ndani, alafu unafanya nini? Unaachia, unavuta, unaachia. Hali hii inaweza ikafanya vile vile ukatoa bad energy. Au njia nyingine ya kuondoa msongo wa mawazo, kujisaidia wewe mwenyewe, kuhakikisha unafanya mazoezi mwenyewe, unafanya mazoezi hata kama ndani kuruka kamba tu, ruka kamba, hata kama ndani kujinyosha, kujibena, fanya hivyo. Kujizungusha zungusha, usikae kae tu pale kitandani, fanya ruka ruka, jump. Kadri unavyokuwa na mawazo, unaweza ukajikuta unapata energy mpya na unapata furaha. Lakini njia nyingine ambayo wewe inaweza ikakusaidia, hii tunaifanya sio wataalamu, inafanana na zile za mwanzo, cognitive behavioral therapy. Tunawasaidia watu kubadilisha mawazo, lakini hiyo pia unaweza ukabadilisha wewe mwenyewe kujisaidia mawazo yale ambayo unayahisi, haya mambo haya nikiyafanya yanaweza kunisababishia tatizo, basi akili yako iambie hili jambo baya litaniathiri, sifanye. Kama kuna watu narejea tena wakwambia mimi ni mzuri, sina tatizo lolote. Jambo jingine, kama kuna mazingira yanakupa stress, mfano nikitizama simu ya mume wangu silali siku mbili, acha
Bomu hilo.
bomu, usitizame tu. Ukweli mie sipendwi, nikienda wifi zangu wananitukana, usende. Unaenda kufanya nini? Usende. Zungumza kwa heshima tu na hekima. Bwana huyu nikimtajia stori za pesa anakasirika. Basi mteming maeneo mazuri, wakati mna furaha, mwambie, kwa sababu wakati mwingine wanaume wanakuwa wana shida, baadhi wengine hatuna shida. Unaomba bwana wewe, majukumu yako yanakushinda, unashindwa hata kunipa kitu fulani. Mwanamume hakupi hivyo. Mwanamume anapenda aishi na mtu ambaye humble, mnyenyekevu, mtu ambaye hakuthaminika huko anakotoka, kapata maisha ya tabu au kazi zake za nguvu. Mtu huyu usipotumia hekima na busara katika kuishi naye ukampa assurance, mwanamume huyu anakuwa mtata. Kwa lazima ucheze kwa step. Jambo jingine ambalo unaweza ukamsaidia mwenzio ama ukajisaidia mwenyewe, hakikisha unakaa na watu wema wasiokupa changamoto za mwenzio. Kuna baadhi ya watu wao kazi yao kuja kukupa taarifa tu, mumeo leo mmemwona na hivi, uko kazini mumeo anafanya hivi, ama mkeo anafanya, na wewe kila kitu unapokelea taarifa, atakutia wasiwasi. Yeye yake anakuambia, na inawezekana anaokuambia sio kweli, mgombane tu, na pengine anakuambia yeye hayuko kwenye ndoa, anakupa taarifa ile pengine na yeye mwenzio asiwemo katika ndoa. Njia nyingine kujisaidia mwenyewe ni kusamehe wewe mwenyewe binafsi yako, kwa sababu usiposamehe ukasema kwamba mimi nimekusamehe lakini sisahau. Sasa ukisema sisahau, vile vitu bado vimo kichwani, samehe bure tu. Utakapo msamehe mwenzio, faida yake ni nini? Moja, kiroho, na wewe Mwenyezi Mungu anakusamehe. Ya kwanza hivyo. Ya pili, unakuwa free from stress, Unapata uhuru. Ya tatu manake nini? Unatengeneza personal happiness, furaha yako mwenyewe. Ya nne, una release ile kinyongo. Kama kuna kinyongo na chuki ndani, unaziondoa, kwa sababu chuki nazo zina mchango mkubwa katika kumpa mtu stress. Tano, wakati mwingine kuna wenzetu wanatusifu, mke wangu, lakini chakula kitamu. Sio chakula kitamu gani? Kuna siku sio ananiambia mimi sijui kupika. Chakula kitamu basi asante sana.
Naam.
Kama mtu kakusifia jambo, pengine hii tunaita positive rejection. Mtu unaweza ukamwambia jambo zuri, mke wangu alhamdulillah umependeza. Umependeza nini? Sina hata nilichokipendeza. Maana yake umepoteza self esteem. Umependeza, ungependeza ungemuoa mke wa pili. Inaita positive rejection. Usipinge, mwambie asante sana. Kwa sababu kuna baadhi ya vitu vingine tunapata stress kwa vile tunavyojiona sisi wenyewe, hatuna thamani, hatuna ama. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya namna ambazo mtu anaweza akajisaidia yeye mwenyewe. Na mwisho kabisa, kuwa na shukurani. Man la yashkuru nas la yashkuru Allah. Umshukuru mwenzio kwa wema wake anao ufanya. Si lazima kwamba umwambie, shukuru tu katika nafsi yako kwa kumuombea dua. Na mwisho kabisa, njia ambayo nzuri zaidi, tena hii ni nzuri kuliko zote, kumuomba dua Mwenyezi Mungu akupe wepesi katika safari yako ya ndoa.
Naam. Mwenyezi Mungu.
Watu wengi ambao hawana Mungu ndani ya nafsi yao ndio wanaopata misongo mikubwa ya mawazo, kwa sababu unapomjua Mungu unajua kama kuna baadhi ya mitihani tunatahiniwa tu. Wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi waljui wa naqsin min alamwal, au sio? Mwenyezi Mungu anasema na nitawajaribu kwa kuwapa mitihani mbalimbali. Mungu akasema kwanza hofu, ndio hiyo mume kaoa, si mume leo kanuna, si hofu ya kukataliwa, eh? Njaa, kuna siku mume hana pesa, anafukuzwa kazi, eh? Kupungukiwa na mali, eh? Nafsi zetu hizi, kupungukiwa wapenzi wetu, kuondoka katika nafsi zetu, kufa, yote ni mitihani tu. Mtume akaambiwa wabashiri sabirin, wabashirie subra. Vile vile katika Zumar Mwenyezi Mungu anazungumzia kwamba waambie waliokata tamaa, sio kul ya ibadi alladhina waliokata tamaa na kufanya israfu nafsi zao, Mwenyezi wasikate tamaa, wasikate tamaa. Mungu anasamehe dhambi zote. Sasa kama Mungu anasamehe dhambi zote, na wewe msamehe mwenzio. Ukijiona una uzito wa kusamehe, ujue tatizo hanalo mwenzio, tatizo unalo wewe. Aidha ulilelewa kwa chuki katika maisha yako, au una ile emotional baggage, umeingia katika mahusiano ya ndoa wakati huko nyuma tayari uliwahi kutendwa, au ulipata malezi ya shida, au huna hofu ya Mungu. Lakini kama una hofu ya Mungu, kuna mazingira lazima umsamehe mwenzio ili umove mbele.
Asante sana Maalim Hassan, kwa kumalizia kwa uchache, kuna watu ambao anafanya tu ili mradi mambo yaende, yani haleti mdomo mdomo, mume akirudi anaandaa kila kitu vizuri, anafanya majukumu yake vizuri, lakini moyoni yani hana amani, hana raha kama hiyo, ila anaepusha tu ile shari. Watu kama
Sasa hilo tatizo, na ndio maana kuna njia tutakazoelezea kipindi kinachofuatia ambazo hicho kinamhusu mke na mume. Kuna kitu kinaitwa open communication. Utakapokaa na vitu na ukimwona mtu anafanya vitu kwa maanake kuweka rohoni sana, pia kuna changamoto ya malezi. Aidha alitengenezwa malezi ya hofu nyumbani moja, au mume mwenyewe anamhofisha, anamuogopa kwa matusi yake, maneno yake, au mtu huyu amekuwa na ganzi la kihisia lolote liwalo na lipo, au ndo wale waliokata tamaa, mimi nakaa humu kwa ajili ya wanangu tu. Sasa kuna njia mbili, ukimuona toka mwanzo unamuoa yuko hivyo, ama ukijiona toka unaolewa uko hivyo, maana yake wewe una changamoto. Aidha ulilelewa malezi ya vitisho, ukawa developed shame, aibu ya kueleza hisia zako, ama ukupata uhuru nyumbani wa kujieleza.
Tuweke nukta hapo, tutaendelea siku nyingine, tusimalize uhondo.
Na kwa wiki ijayo au kipindi kingine tutakuja kusema vipi mke na mume wanaweza kusaidiana katika kuondoa msongo wa mawazo.
Naam, tukushukuru sana mpenzi mtazamaji wa AlfatahTV Online, na mpaka hapo ndani ya Hubbul Halal hatuna la ziada kwa siku ya leo. Bila shaka umeweza kujifunza vitu vingi sana, na somo kubwa ambayo tunaondoka nayo kwa siku ya leo ni kwamba kila kitu kinaanza na wewe binafsi, kwa hiyo usijitupe. Ulikuwa nami Khadija Juma, lakini tulikuwa naye Mwalimu Hassan Ibrahim, mtaalamu wa saikolojia, na tulikuwa tukiangazia namna ya kutatua msongo wa mawazo kwa wanandoa. Endelea kufuatilia AlfatahTV Online kwa kujifunza zaidi.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, AlfatahTV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.